Kuhusu siasa na demokrasia, anabainisha kuwa Chama cha Mapinduzi bado kinajiona kama bado kipo kwenye siasa za chama kimoja. Kunahitajika more political interaction na engagement. Mheshimiwa anaendelea kuwa uwepo wa vyama vingi sana vya siasa unadhoofisha demokrasia. Watu wanaingia katika siasa kusaka manufaa ya kiuchumi, sio kwa nia tukufu ya kuwatumikia watu na taifa. Wafanyabiashara wanasaka na kulinda maslahi. Wasomi hutafuta kusafiri na posho. Wabunge wachache wanajali maslahi ya jimbo. Wengi wanapenda safari za nje. Hakuna interaction ya wabunge kuhusu sera na utekelezaji wake. Mwisho, Mheshimiwa Mkapa anajiuliza kama tutaweza kudumisha amani na umoja wetu kama taifa. Anagusia kuibuka hapa na pale viashiria vya ukabila, udini na ukanda. Lakini anakiri kwamba kati ya mageuzi tuliyoyafanya yaliyokuwa na utata sana ni kubinafsisha mashirika ya umma, mageuzi au maboresho ya utumishi na uuzaji wa nyumba za serikali. Kwa kweli mashirika ya umma yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara. Kuna wanaodai kuwa Mwalimu hakupenda ubinafsishwaji, na alisema hivyo hasa wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi. Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa lakini Mwalimu hakunisema na sijui kwa nini. Ila ukweli ni kwamba Mwalimu alikuwa pragmatist na aliona hali halisi. Kwa bahati mbaya sikufuatilia utendaji wa mashirika tuliyobinafsisha kama ambavyo nilivyofanya kwa regulatory agencies, anasema Mzee Mkapa. Pia si kweli kuwa tulibinafsishwa kwa watu wa nje kuliko wazawa. Pamoja na ugumu na utata wa baadhi ya mageuzi, kura zake katika uchaguzi wa mwaka 2000 ziliongezeka kwa 10%. Hii kwake ilikuwa kuambiwa songa mbele, endelea, na niliendelea, anasema. Mheshimiwa Mkapa anasimulia kuwa nia au azma yake wakati wote ilikuwa ni maisha ya hali ya juu kwa kila Mtanzania, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi shindani wenye uwezo wa kukua kiendelevu na mgawanyo shirikishi wa kipato. Ili kuyapata hayo, akaanzisha vitu vingi tu: Vision 2025, Mkukuta, Mkurabita, Mini Tiger Plan 2020, TASAF. Wengi katika baraza la mawaziri, kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali hawakuunga mkono TASAF. Lakini sasa, anasema Mheshimiwa Mkapa, naiona TASAF kama high point ya urais wangu. Alianzisha bima ya afya ya taifa, kulikuwa na mageuzi katika elimu, miradi ya maziwa Victoria na kadhalika. Kuhusu mahusiano ya ndani na nje, Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa uhusiano kati ya bara na Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo. Anasema alikuwa na wasiwasi pale Rais wa Zanzibar Salmin Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye mwenyewe na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilinishtua na kunihuzunisha sana, anasema. Hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake wanadiplomasia walionyesha upendeleo kwa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine. Kwa upande wa vyombo vya habari, ilibidi azoee kukosolewa, kwani waliamini alikuwa dikteta, ingawa alikuwa anashikilia msimamo. Anabaini kuwa alihitaji kuuza sera zake, kwa hiyo akaanzisha utaratibu wa kulihutubia taifa kila mwezi, lakini muhimili mkuu wa kupokea na kutoa mawazo na habari ilikuwa chama chake CCM na vikao vyake mbalimbali. Mheshimiwa Mkapa anakiri kuwa kabla hajawa rais hakujua kuwa kazi moja wapo ya urais ni kutoa pole. Mojawapo ya mapungufu yangu ni kwamba si mwepesi wa kuonesha hisia zangu. Mrithi wangu Rais Kikwete ni mzuri sana katika hili, anasema Mheshimiwa Mkapa.
Lakini ilibidi ajitahidi kufanya hivyo. Kwa mfano, wakati wa mwaka 96 mafuriko makubwa, wakati wa kuzama kwa MV Bukoba na kadhalika. Anasema niliwahurumia wafungwa wote waliostahili kunyongwa mpaka kufa, karibu 100. Anasema ingawa akatai kukosolewa kisiasa au kisera, kukosolewa binafsi kulimuumiza sana. Kwa mfano, madai kwamba alimpendelea baba mkwe wa mwanaye katika kubinafsisha mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira yalimuumiza sana. Pia madai kuwa aliwapendelea Net Group Solutions wakati wa kubinafsisha TANESCO kwa sababu ya shemeji yake kulimuumiza sana. Pia kuna jambo moja lilijitokeza baada ya mheshimiwa kumaliza muda wake la External Payment Account EPA. Mheshimiwa anaeleza kuwa anavyoelewa urais wake haukuwa wa kwanza kuruhusu ununuzi wa madeni kama huo. Anasema kwanza alisita, ila gavana wa Benki Kuu Daudi Bilali alimuelewesha na akasema watakaonunua hayo madeni walikuwa tayari kuchangia mfuko wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wahuni walitumia uaminifu wake kwa chama kumshawishi akubali. Anakoti, ninajisikia kuwa nilitumika na kusalitiwa, na ukweli ni kwamba mimi binafsi sikufaidika na sikupata chochote, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kuna kukosolewa pia kuhusu matumizi ya anwani ya Ikulu wakati mimi na mke wangu tulipochukua mkopo NBC kununua nyumba. Ukweli ni kwamba wakati ule tulikuwa tunaishi Ikulu, tulichukua mkopo kwa masharti ya kawaida ya biashara. Kabla sijaondoka Ikulu, nilimaliza malipo ya mkopo huo kwa mshahara wangu wa mwisho na mafao yangu, tukapewa hati ya nyumba hiyo, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kulikuwa pia na swala la rada ambayo ilikuwa lazima kuinunua kuimarisha ulinzi, lakini manunuzi yaligubikwa na udanganyifu na hatimaye hela zilizolipwa za ziada zilirudishwa kwa serikali. Anafikiri ni muhimu kutazama upya suala la umiliki wa uchumi ili watu wengi zaidi wahusike. Kuendelea kushamiri kwa umiliki hasa wa viwanda na mashamba makubwa na makampuni ya Kiasia au Kihindi inaweza ikaleta wivu na kuleta shida kubwa huko baadaye. Ana wasiwasi kuwa siku za mbeleni, kwani umaskini huenda bega kwa bega na uvunjifu wa amani. Lazima tujiulize kama tunajikita katika utulivu na amani. Anamalizia kwa kutoa ushauri kwa viongozi wakati ujao. Onyesha nia na bidii kwa viongozi wa wakati ujao, kwamba waoneshe nia na bidii kwa majukumu wapewayo, wawe tayari kuwashirikisha wengine, wasifanye kazi kwa kukurupuka, wafuate kutii na kutii sheria, wawe tayari kusikiliza na wamtafute mlezi. Sasa katika sehemu hii anabainisha umuhimu wa mke wake Mama Anna Mkapa. Mapema kabisa katika ukurasa wa 83 Mheshimiwa anampa saluti Mama Anna kwamba yeye ndiye gundi iliyoshikilia familia. Anakiri kuwa yeye Mheshimiwa Mkapa sio mtu rahisi kuishi naye, na anamshukuru Mama Anna kwa kuwa mtu wa subira na uwezo mkubwa. Amevumilia mengi wakati wa safari za mara kwa mara, kutokuwepo nyumbani mara nyingi, na ndiye aliyebeba mzigo wa kuwalea watoto wao wawili. Mwisho kuna kustaafu. Sehemu ya tatu nayo ya mwisho ya simulizi hii ni ya maisha ya mheshimiwa baada ya kustaafu urais. Kwanza, mheshimiwa ametumika sana kimataifa katika nyadhifa na taasisi mbalimbali, ingawa anasema huwa hapendi kusafiri na taasisi hizo ni nyingi, na kote huko amejichanganya na watu wengi wenye akili nyingi. Pili, amehusika katika upatanishi wa migogoro huko South Sudan, Congo na Kenya. Mwisho, mheshimiwa anamalizia simulizi hii kwa kugusia mambo kadhaa. Kwanza, anaona rais mstaafu anathaminiwa zaidi uongozi na uwezo wake kimataifa zaidi kuliko nyumbani, na anasema jambo ambalo hata Mwalimu Nyerere aliliona. Pili, anaongelea umuhimu wa kuanzishwa kwa baraza dogo kama sehemu ya bunge kupitia miswada iliyopitishwa na bunge kabla ya utekelezaji. Tatu, anazungumzia kukosekana kwa itikadi na fikra pevu za kina juu ya mustakabali wa taifa letu. Inabainishwa kuwa tunahitaji ukombozi wa pili kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Tunahitaji kama taifa Na mtu mmoja mmoja kuona aibu kuwa ombaomba. Tunahitaji kujitegemea na kuthamini uendelevu, sustainability wa maendeleo. Nne, anagusia mwendo wa goigoi katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na anasema sioni juhudi kubwa, naona siasa tu, watu wamepoteza the big picture. Tano, anagusia uongozi, anabainisha kuwa uongozi bora ni kipaji au karama na sayansi pia. Anatilia mkazo suala la ongezeko la vijana na kwamba hakuna sera ya namna ya kushughulikia ongezeko kubwa la watu. Anagusia pia suala la siasa halaiki, yani populism, na athari zake. Mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Mkapa anamalizia kwa kusema, na namnukuu, "Nitamwachia Mungu wangu na ninyi kuamua ni tofauti gani nimeifanya humu duniani." Asante sana.